Now serikali ya Saudi Arabia imepeana 28 days ya kuzika mwili ambayo haiko claimed pale kwa mochari. Like mwili ikikaa kwa mochari for 28 days inazikwa kama hakuna mtu amekuja kuclaim. Why does this happen? Juu maybe hatujui process ya kufanya body repatriation. This is the process. Kama kuna mtu ametuacha, mtu ameaga dunia, the first thing familia inafaa iripoti pale kwa Ministry of Foreign Affairs iko Nairobi Upper Hill. Yes, the family huko Kenya mnaenda pale kwa Ministry of Foreign Affairs iko Nairobi Upper Hill, mnaripoti mtu wetu fulani na fulani ametuacha and we need the body. Within 2 days Ministry of Foreign Affairs itatumia embassy email. Then embassy once ime receive email, embassy inafanya paperwork. Inatoa death certificate, medical reports, exit. Process inachukua like 2 to 3 days pia inamalizika. Now kama mwenye ameaga dunia ni wa kampuni, so kampuni italipa bills, employer atalipa bill, the boss atalipa bill, unaona. But kama ni kemboi, so friends watachip in kukulipa ile bill. Once the paperwork imeisha, the friends now will chip in kulipa flight na mortuary bills. Unaona, inakuanga kwa mortuary ni 6000 riyals na flight ni 4800 riyals, total ni 10,800 riyals. So hiyo familia Kenya na ma friends Saudi Arabia wanashikana kuchangamkia hizo do. You go, mnaenda pale kwa mochari mnalipa, then the body inatumwa Kenya. Please, tuache kuogopa mambo zingine, juu unapata mtu anapelekwa kazi akiwa mgonjwa, akikufia kule kwa kazi like anasaulika hivyo. Mtu anakuwa mgonjwa, tunampeleka hospitali, akikufia pale kwa hospitali hakuna mtu anamfuatilia. Then people wache kuishi private life. Yani you are living private life, hauna beshte, hauna anyone, yeah. Then we should check on our friends every time. Let's check on our friends if they're okay. Let's check on our friends. Thank you.